Ni wanakwaya wa Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga. Wanajulikana sana kama wazee wa masauti, wazee wa voko. Tarehe 26 ya mwezi wa 4 kila mwaka huwa ni sikukuu ya Muungano wa Tanzania. Kwao wao wameitumia siku hii kuzindua jogging club yao ambayo itawakutanisha pamoja kwa kufanya mazoezi. Wamekuwa na mazoezi ya uimbaji na mazoezi ya viungo kwa ratiba ambazo wenyewe wamejiwekea, lakini sasa wameamua kuboresha na kufanya mazoezi kwa upana zaidi. Na kama tunavyojua, mazoezi ni afya. Mazoezi husaidia msukumo wa damu mwilini, mazoezi husaidia kuchangamsha akili, mazoezi hufukuza magonjwa. Ukiwa na ratiba ya kufanya mazoezi, basi hata mwili wako nao utakaa kwa ukakamavu muda wote.
Moja, mbili, sema tatu, sema nne, sema tano, sema sita, saba, nne, tano, sita, nyuma, saba, nane, tisa, 10. Tena, moja, mbili.
Subscribe now.
Kwanza ni shukuru ile kamati ya jogging na uongozi kiujumla. Wakati wa kurudi nilichoka kidogo kwa sababu kadhaa. Wakati wa kwenda bwana, nikiangalia mbele muwata, kulia muwata, kushoto muwata, nyuma muwata, ndio basi. Sasa wakati wa kurudi tumerudi fresh, wawata nini na nini na nini. Tukafika katikati mbele ya makuburi kidogo pale nashuka kilima.
Mara babata.
Kukaa kidogo hivi nikaona ba mdogo ikasogea hapa. Nikakaza tu mbwe mbwe ngwe ngwe. Kukaa kidogo nikamwona mdami ikatokea. Mchizi karudi nyuma. Kwa hiyo wakati wa kurudi kidogo mambo hayakuwa mazuri. Basi zoezi hili kwa sababu kamati zote, kamati ya jogging na kamati zingine zote, kamati zote ziko chini ya mwenyekiti. Hivyo kwa heshima kubwa sana tunakuomba mwenyekiti.
Tunashuka kwa kuibariki, tunashuka kwa kuibariki. Lakini kabla tujashuka nataka nitangaze tena, keki inayokatwa ni keki maalum ya jogging ambayo leo ndo uzinduzi wake, Don Bosco Jogging Club. Makofi na vigelegele wakati kisu kinashuka polepole. Asante, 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 asante. Tukate keki yetu. Asante sana. Ndio basi, ndio basi tena. Ndio basi, ndio basi tena. Wao watakula keki. Ndio basi tena. Mwenyekiti kukata keki. Ndio basi tena. Katibu kukata vipande vipande. Ndio basi tena. Na wewe Roda. Ndio basi tena. Na MC kula kikubwa. Ndio basi tena. Asante sana, asante sana. Tukio hili la uzinduzi huu wa jogging club ya Don Bosco umeongozwa vizuri sana sana na Don Bosco Media. Hivyo ni muombe kwa heshima, ngoja kwanza, lakini usizime taa na taa zima. Ni muombe mkurugenzi wa Don Bosco Media ambaye jana aliniambia kwamba mambo yakikaa sawa mimi ndo nitakuwa mtangazaji wa kwanza Don Bosco Media. Asante sana, asante sana.
Kolola, kolola.
Asante sana.
Embe dodo, embe dodo.
Asante sana. Alafu ngoja. Mapendo. Daima. Mapendo sana. Daima. Mimi nilikuwa na ufuatilia wimbo wa Koro. Yaani pale tu alipokuwa anaonekana mkurugenzi wa Don Bosco Media anakimbia vizuri, ndio ilikuwa inaanzishwa hiyo Koro Koro. Ndio maana tumeianzisha hapa. Okay. Asante sana. Kwa niaba ya walimu nimuombe Master, utakuja kwa niaba ya walimu. Huyu anayekuja kula keki ni moja mara moja? Moja. Moja mara mbili. Mbili mara moja. Nne mara moja. Moja mara tano. Mia mara mia. Asante, asante, asante sana. Niombe sana Don Bosco Media, huyu mwalimu wetu mliotuletea na ile kamati ya jogging ni muhimu sana. Tuendelee kumtunza. Mimi nilichoshangaa, ngoja kwanza mwenyekiti. Yaani sisi tulikuwa tunakimbia barabarani, yeye anakimbia barabarani, anaenda nje, anatoka, anazunguka kule, anarudi, alafu tunaendelea. Makofi na vigelegele. Mdogo mdogo we. Mwendo. Ae. Mwendo. Mdogo mdogo we. Mwendo. Ae. Mwendo. Keki yangu we. Mwendo. Mwendo.
Jambo lolote linaanzishwa kwa madhumuni. Huyu hapa kiongozi wao anatuelezea.
Kuna madhumuni kama mawili hivi. La kwanza ni kwa ajili ya kujenga afya za wanakwaya. La pili ni namna nzuri ya kuwekana pamoja, kukaa pamoja kama wanakwaya na kufurahia kuwa pamoja. Ndio kwenye kwaya wakati mwingine tunaishi kwa sheria, lakini mnapokuwa kwenye mambo kama haya, sheria mnaziweka pembeni kidogo, mnakuwa kama marafiki na kujenga urafiki na kuwa pamoja kama kwaya.
Je, mazoezi haya yamekuwa na tija gani kwa wanakwaya wenyewe?
Kwanza ni afya. Tunaimarisha mwili wa yule mwanakwaya. Kwa hiyo yule mwanakwaya anakuwa na afya njema. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama nilivyosema awali kwamba huyu mwanakwaya akifanya mazoezi anajijengea stamina ya uimbaji.
Kabla sijaanza kufanya mazoezi, kwa kweli nilikuwa nasema sana na walimu kwamba siwezi kupanua mdomo, sina sauti, nikikaa sauti yangu haisikiki. Ila baada ya kufanya mazoezi nimeanza kutoa sauti mpaka na mimi mwenyewe naweza nikajisikia. Yana faida sana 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 mazoezi.
Naitwa Elias Majawanga, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Don Bosco sauti ya 4. Hii kwenye hii jogging kama ni kiongozi mwongozaji kikundi katika jogging. Improvement ipo, wanaonekana wanakuwa wana nguvu hasa ya kutumia tumbo. Ukifanya mazoezi ya kukimbia kila wakati, kila wakati, mara kwa mara.
Wataalamu wenyewe wanasema anahitaji misuli ya tumbo, ili anapoimba hata ile sauti itoke vizuri na itoke na vibration.
Tunafahamu kwamba kwaya nyingi bado hawajaanza ratiba ya mazoezi ya viungo licha ya kufanya yale mazoezi ya sauti ya kawaida. Je, wanakwaya hawa wa Mtakatifu Don Bosco wanashauri nini kwa wanakwaya wenzao?
Tunashauri kwaya zifanye mazoezi, jenge utamaduni wa kufanya mazoezi, na mazoezi yanaimarisha afya kwanza za uimbaji. Mtu anakuwa na pumzi ya kuweza kuimba, kwa sababu kuimba ni taaluma kama taaluma zingine, sio mambo ya mchezo mchezo, lazima mtu awe fit na kuwa pamoja kama familia. Haya mambo ya mazoezi ya kukimbia pamoja, kuimba, kufanya nini, yanawafanya watu wanakuwa pamoja, mnaweza kujuana hata tabia, ili iwe nafuu na rahisi kwa viongozi kuweza kuwaongoza watu wanao washiriki nao kwenye kwaya.
Kwa kweli ninachowashauri wanakwaya ambao bado hawajajiunga na jogging, wakaribie sana kwenye jogging yetu, ambayo kwa sababu kwamba jogging inatujenga kiakili na kimwili, kwa sababu kwamba mwili wako unakuwa comfortable, huwezi kupata na magonjwa, huwezi kupata na hadha yote kwenye mwili wako kama unakuwa unafanya mazoezi.
Tumepewa karama, tuzitunze karama zetu, tuzimwagilizie karama zetu na tujidai kuwa na karama hizo kwa kuzitunza zaidi na zaidi. Mche unapopandwa hauachwi tu peke yake, umwagiliziwa, upogolewa ili mti huu upate kukua vizuri na kwa haraka. Ulikuwa na mimi msimuliaji wako Juliana Luhende. Kwa heri.